Waliniteka, nimebakwa, wakanifunga kamba mikono, miguu na mdomoni, ndo wakaanza kunifanyia hilo tukio. Walivyonifanyia, wamemaliza, wakakaa hapo ndani, kafika asubuhi. Asubuhi wakaondoka zao. Walivyoondoka wakaniacha mimi ndani hivyo walivyonifunga.
Tukio kama hili aliyofanyiwa binti yangu ni la kikatili na ni la kinyama. Watu wanamfunga kamba miguu na mikono, kweli ni kitendo cha kinyama. Roho inaniuma, natamani sijui hawa watu sijui wafanyiwe nini.
Ilikuwa Jumapili, wakati naenda dukani, nimeshatoka dukani narudi hivi, nilienda kununua kitu changu cha kilikuwa kimeisha. Ndo wakati narudi hivi ndo wakaniteka hapo hivi, kwa nakaribia kufika nyumbani. Walivyoniteka hapo hivi, wakawa wameniziba mdomo, wakaniweka kwenye toyo. Walivyonipakia kwenye toyo, wakanipitisha njia ya gizani. Walivyonipitisha njia ya gizani, wakanipeleka mpaka hapo kwenye hilo nyumba lao. Kwa hivyo hapo Maua, walinipeleka mpaka hapo Maua kwenye hicho chumba, ndo tukafika hapo hivi. Tulivyofika wakanifunga kamba mikono, miguu na mdomoni, ndo wakaanza kunifanyia hilo tukio. Walivyonifanyia, wamemaliza, wakakaa hapo ndani, kafika asubuhi. Asubuhi wakaondoka zao. Walivyoondoka wakaniacha mimi ndani hivyo walivyonifunga. Wakarudi ile mida ya jioni jioni ile saa moja moja.